Imekuwa afueni kwa aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich na wenzake 8 baada ya mahakama kumuondolea makosa kwenye kesi ya ufisadi iliyohusisha ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer. Akiamuru kufutiliwa mbali kwa kesi hiyo ya ujenzi wa shilingi bilioni 63, Hakimu Eunice Nyutu alisema upande wa mashtaka umepoteza muda kwa kutokuwa na nia ya kukamilisha kesi hiyo.
Waziri wa zamani wa hazina kuu ya kitaifa Henry Rotich alikuwa mahakamani kusubiri kujua hatima yake baada ya miaka 5 ya kesi, na hii leo alikuwa na jambo la kufurahia baada ya hakimu Eunice Nyutu kutupilia mbali kesi inayomkabili pamoja na wengine wanane.
All the accused persons herein are hereby acquitted under Section 210 of the CPC. They are hereby acquitted under Section 210 of the Criminal Procedure Code due to lack of evidence as a result of the reckless dereliction of duty by the prosecution.
The devil has been ashamed, and I believe he remain permanently ashamed for those who scheme this evil work.
Hakimu Nyutu akisema hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kuonyesha kwamba waziri huyo wa zamani na wenzake wanane walikosa kufuata sheria ya utoaji kandarasi ya ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer.
I find that there is need to check the unfortunate and reckless habit of the ODPP commencing proceedings which they have no intention of pursuing to its logical conclusion. Such conduct is an affront to the administration of justice and a waste of precious judicial time.
Akijitetea wakati kesi hiyo ilikuwa inasikizwa, Rotich alikosoa upande wa mashtaka akisema ilikuwa imedinda kuleta mashahidi kimakusudi. Hakimu pia akionekana kukerwa na upande wa mashtaka. Aidha, mwezi Septemba mwaka huu, wakati kesi hiyo ilikuwa inasikizwa, hakimu Nyutu alilalamika jinsi afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilikuwa ikiendesha kesi hiyo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.